Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Thread tunapatikana at Cawabe Media. Mireto Abu Bakri Mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na mchambuzi wa zamu Ernest Zingano. Tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Jumanne leo
Ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tukiwa tumekutana hapa na kijana wangu Abu.
Ya burudani kabisa. Tukianzia moja kwa moja kwa upande wa Wanalunya Simba Sports Club ambao wao wameweka kambi yao pale nchini Misri na wanaendelea na mazoezi. Lakini moja kati ya story kubwa ambayo jana ilikuwepo ni kwa mchezaji wao Elie Mpanzu, japokuwa story ambazo haikuwa rasmi kwamba bado hajaripoti kambini, na watu wanasema kwamba zilikuwa zinahusishwa pia na zile kipindi kile ambapo mashabiki wa Yanga pia walikuwa wanasema kwamba sisi tunamtaka Elie Mpanzu. Kwa hiyo watu kaanza kama wakaanza kuingia uchecheto fulani hivi, lakini zinavyosema kwamba Elie Mpanzu bado yupo sana ndani ya kikosi cha Msimbazi kwa taarifa ambazo zinazongea, ama huenda ikawa ni propaganda ambayo imeanzishwa. Tunajua kwamba tasnia jinsi inavyokuwa na pia watu huwa wanaanzisha propaganda kwa ajili ya kukuza kitu pia kiongelewe kwa ukubwa zaidi. Inawezekana pia ikawa ni propaganda au ama ikawa ni kweli.
Kwa Elie Mpanzu Kibisawala kwangu mimi naamini ni propaganda kwa sababu Elie Mpanzu ameitumikia Simba nusu msimu na taarifa kutoka kwa viongozi wa Simba ni kwamba Mpanzu alisaini mkataba wa miaka 2 na kikosi cha Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala kwangu mimi naamini ni propaganda, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba tayari Elie Mpanzu ameshawasili Ismailia kule nchini Misri kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Yeah. Ndio. Ndio.
Hofu kubwa ilikuwepo pale ambapo Elie Mpanzu Kibisawala amechelewa kuripoti kambini na wenzake. Hapo ndio ilipokuwa stori kubwa sana kwa namna ambavyo watu waliingiwa na hofu kwamba huenda kitu gani ambacho kinaendelea, na siku kadhaa nyuma walikuwa wanahusishwa na watani wao wa jadi na wazungumzia Young Africans, ambapo ilikuwa kama wanapeleka pressure kumtaka Elie Mpanzu Kibisawala, na ambapo kuchelewa kuripoti kambini watu wakazani kwamba huenda kama Young Africans wamepita naye, kumbe si kweli. Hizo ni propaganda tu ambazo zimeanzishwa kuhusiana na Elie Mpanzu. Kwangu mimi naamini kwamba ni kukosea heshima mpira wa Tanzania ama ni kumkosea heshima Elie Mpanzu, kwa sababu ama ni kukosea heshima pia kuwakosea heshima Simba, kwa sababu Elie Mpanzu bado ni mchezaji wa Simba na ana mkataba wa Simba, kwa hiyo bado ataendelea kuitumikia Simba ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo taarifa ambazo ninazo kwamba tayari Elie Mpanzu yupo Misri na yupo na timu, kwa hiyo muda wote tutamuona kwa namna ambavyo zile picha zikimuonyesha yupo na timu kule Misri. Kwa hiyo hizi ni propaganda tu ambazo zimeanzishwa. Natumaini kama kutaka kuwatoa Simba mchezoni ama ni kuwataka kuwavuruga hata kisaikolojia baadhi ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo hii ni propaganda tu ambayo imeanzishwa na sidhani kama ina mantiki yoyote ama ina afya yoyote katika mpira wetu wa Tanzania.
Hii sio ile tunasema kwamba inamkuza pia mchezaji kuongelewa ongelewa sana na vitu kama hivyo.
Inaweza ikawa inamkuza, lakini pia kuna namna ambavyo hata mchezaji mwenyewe pia amejitengenezea pressure kwa namna ambavyo anajua anacheza timu kubwa kama Simba na anajua kila mtu anajua kwamba Elie Mpanzu alionyesha performance nzuri sana ambapo msimu uliomalizika.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna moja ama nyingine inamkuza, lakini mimi mwenyewe ninaweza nikasema kwamba hata hii pressure Elie Mpanzu mwenyewe aliitengeneza.
Ndio.
Yaani kwamba Elie Mpanzu alitengeneza hii pressure yeye mwenyewe kuchelewa kutoripoti na timu ama kuchelewa kujiunga na timu kule nchini Misri, kwa sababu unajua wachezaji wote walipata mapumziko ndani ya takriban wiki kadhaa. Kwa hiyo Elie Mpanzu picha zilikuwa zinaonyesha yupo na familia yake Kongo akiwa mapumzikoni. Hatujajua Simba wa kutoa sababu official ni kwa sababu gani Elie Mpanzu alichelewa kujiunga na timu hiyo, sababu sisi hatukuipata. Huenda ikawa Simba wana sababu ya Elie Mpanzu kuchelewa kujiunga na timu, lakini kwamba inaweza pia tukazungumza kwamba ama sisi mashabiki wa soka na wadau wa soka tukahisi kwamba hata Elie Mpanzu mwenyewe huenda kama kuna namna ambavyo kuna pressure ambayo alikuwa anaipata kutoka katika timu mbalimbali, kwa sababu Elie Mpanzu alionyesha performance nzuri. Kwa hiyo ana ofa nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhitaji. Awali kama unakumbuka, kuna ofa mbalimbali kutoka hata RS Berkane na timu nyingine kadhalika, hata Young Africans nao kwa taarifa ambazo walikuwa nazo ni kwamba walienda hata Hodi ni kuulizia kwa namna gani wanampata Elie Mpanzu. Kwa hiyo huenda hata kama ni huenda ikawa pia ni mchezaji mwenyewe kwamba alikuwa na ofa akawa anajitathmini kwamba nifanye nini kwa namna ambavyo kabla sijajiunga na timu. Kwa hiyo yote anaweza akawa ni majibu. Kwa hiyo lakini ninachoamini kama Simba hawana sababu maalum kwamba ni kwa nini Elie Mpanzu amechelewa kuripoti kambini, naweza nikaamini hata pressure Elie Mpanzu mwenyewe amejitengenezea.
Sawa, kikosi cha Simba kiko nchini Misri kikiendelea kujifua kwenye kambi yao ambayo wako kule nchini Misri, na tumeona baadhi ya wachezaji ambao waliosajili wapya wameshatua kwa ajili ya kujiunga na kikosi hiko kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Pengine kwenye maandalizi haya ambayo wanayokaa nchini Misri, tukianzia hapa kwa kikosi cha Simba Sports Club, tunaweza tukapata klini mpya msimu ujao tofauti na ile klini ambayo iliyopita msimu uliopita, kwa sababu kuna wachezaji wameondoka, kina Zimbwe Junior, kina Fernandes Mavambo, kina Fabrice Ngoma, kuna viungo wapya pia wameingia, na tuseme wachezaji wapya pia wameingia wengine. Tunaweza tukapata klini mpya kupitia hii pre-season ambayo wako nayo mnyama Simba kule Misri.
Well, tunaweza tukapata kitu kipya sana kutoka kwa Mwalimu Fadlu Davids, sababu ni siku ya 7 tangia wameondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Misri, lakini ni siku kama 5 hivi ama 4 tayari Simba wameanza kufanya mazoezi kule nchini Misri. Hii yote ni kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Umewazungumzia wachezaji ambao wameondoka katika kikosi cha Simba, unamzungumzia mtu kama Fabrice Ngoma, mtu kama Che Malone, lakini pia na wachezaji wengine ambao wameondoka katika kikosi cha Simba. Wachezaji ambao wameingia, unamgusia mtu kama Alassane Kante katika eneo la katikati la kiungo, lakini unamgusia mtu kama Rashain eneo la beki, unamgusia mtu kama Morris Abraham, unamgusia mtu kama Daudi Charles Semfuko, yupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hawa wote wamekuwa ni wachezaji wapya. Angalia namna ambavyo eneo la kati ameondoka Fabrice Luamba Ngoma, ameingia Alassane Kante, of course ameingia mtu kama Daudi Semfuko, mtu kama Morris Abraham. Kwangu mimi natumai tunaenda kuona Simba tofauti na ile Simba ambayo imemaliza msimu wa 2024 2025. Kwa nini naongea hivyo? Sababu Mwalimu Fadlu Davids ni mapema sana ameondoka na kikosi kuelekea nchini Misri, ni muda mwingi sana watapata. Tunazungumzia leo ni Agasti 5, ligi inaanza Septemba 16, of course. Septemba 16 hadi leo Agasti ni muda mwingi sana wa kujiandaa. Let's say kuna ngao ya jamii ambayo inaanza hapa katikati, lakini kuna matamasha mbalimbali. Kwangu mimi natumai hadi likifika tamasha la Simba Day, natumai tutakuja kuona Simba tofauti sana na ile ambayo tumetazama, kwa sababu Mwalimu Fadlu Davids anapata muda mwingi sana kukaa na kikosi, wachezaji wapya, muda ni mrefu sana. Kwa hiyo unafika hadi mwezi wa 9. Of course taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Simba Day itafanyika tarehe 30 mwezi huu Agosti. Kwa hiyo unaongelea leo tarehe 5 hadi tarehe 30 Agosti ni muda mrefu sana. Kwa hiyo hizo siku ni mwalimu ameshakuwa ameshajenga chemistry kwa wachezaji, muundo wa timu ameupata, mfumo wa timu ameupata. Kwa hiyo tunaenda kuona Simba ambayo itakuwa ni nzuri sana. Tutumai picha sasa hivi zinaonekana katika mitandao ya kijamii ya Simba, maandalizi yanaendelea, wachezaji wanafanya tizi kwa nguvu kurudisha physical ya mwili, lakini pia kurudisha namna ambavyo mentality. Unajua wachezaji wamepata muda mwingi sana wa kurelax. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu Davids anakuja na kitu kipya sana, ama anakuja na testi mpya sana ambayo itasaidia msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwangu mimi naamini Mwalimu Fadlu Davids kuelekea msimu mpya, kuna namna ambavyo akikosa ubingwa atakuwa na deni sana na mashabiki wa Simba. Kwa namna ambavyo msimu ambao umeanza kila mtu alikuwa na deni na Fadlu kwa sababu alikuja na kauli ya kutengeneza timu. Kwa hiyo msimu mpya ambao unakuja, alafu ukiangalia huu msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini hiki kipindi pia cha usajili, yeye alipewa lungu la kusajili na yeye alihusika kwa asilimia kubwa. Yaani katika asilimia 100 za usajili Fadlu Davids amehusika katika asilimia 70 hadi 80. Kwa hiyo Simba ikifeli msimu huu, maswali mengi yaulizwe Fadlu Davids, na mimi naamini Mwalimu Fadlu anatengeneza attention kubwa sana kuelekea katika msimu huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao unafuata. Kwa hiyo Simba hii, abu nukuu maneno yangu kwamba Simba hii inaenda kuwa Simba tishio sana msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Simba hii msimu unaoanza
Inaenda kuwa ni miongoni mwa timu tishio sana. Yaani ukiangalia wale wachezaji ambao wamesajili Simba, imagine mtu kama mbele kuna Jonathan Sowah, pembeni kuna Mohamed Bajaber kutokea Polisi ya Kenya, lakini pembeni kuna mtu kama Elie Mpanzu ama Kibu Dennis. Katikati hapo una mtu kama Jean Charles Ahoua. Faisal naye ikiwa taarifa zinaeleza kwamba huenda akatua katika kikosi cha Simba, lakini una mtu kama Musa, una mtu Mtu kama Alassane Kante katika eneo la kati, una mtu kama Yusuf Kagoma katika eneo la kati. Defense ambayo ipo vizuri sana ikiongozwa na Karaboue Chamou, lakini pia akiwepo Rashain, lakini pia akiwepo Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo unaenda kuona kwamba ni Simba ambayo ni Simba ile ya miaka ya nyuma ambayo imepita, Simba kama kina Kagere, Simba kina Mugalu, lakini pia Simba ya kina John Raphael Bocco, ya kina Clatous Chota Chama, ya kina Francis Kahata, ndio Simba hii ambayo tunaenda kuiona. Kwa hiyo miongoni mwa timu tishio sana ambao timu za ligi kuu soka Tanzania bara zinatakiwa kuwa makini ni miongoni mwa Simba hii ambayo Fadlu Davids anaitengeneza kuelekea msimu ujao.
Sawa, huo ulikuwa ni uchambuzi juu ya taarifa mbalimbali tulizokuwa nazo hapa kwenye meza ya michezo. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana katika Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine.